Okay, ni countdown ya Amplify. Mimi naitwa Millard Ayo, of course niko na Shamsa Ford. Mambo vipi mrembo kutoka kwenye Bongo Movie?
Poa poa kabisa. Yani leo nimeamua kuwa na wewe kabisa kwenye countdown za Amplify.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Katika stori zako kubwa ambazo zimewahi kukutokea maishani, kuna zipi tatu ambazo huwezi kuzisahau? Ambazo zilikufanya ukae kwenye headlines yani?
Nakumbuka story ya kwanza ni ile ambayo niliandikwa kwamba mimba yangu imetoka wakati nilikuwa mjamzito au mtoto wangu ambaye tayari sasa hivi huwa sisahauliki na inaniumizaga. Na story nyingine ya pili ni ipi? Mimi naweza nikasema ziko mbili tu. Ya pili no, yeah, tatu. Ya pili ni kuachana na mume wangu. Yeah, na ya tatu ni hii ambayo inaendelea mimi na Nay.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaachana na mume wako?
Ni vitu ambavyo naweza nikasema viko ndani sana kifamilia, lakini ni mwanamke ambaye nijitahidi sana kuipigania familia yangu, lakini pone imeshindikana na mwenzangu hakuwa tayari kuendelea kuwa na familia, ndipo nilipoamua kutoa mguu wangu nje. Lakini hapo katikati nishavumilia vitu vingi sana kama mwanamke, pretending sana, maana tumeachana sisi tangu mwezi wa 10 mwaka jana, lakini I was pretending na ule uoga kwamba like do watu wakijua nimeachana na mume wangu hawatosema kwamba like labda mwanaume ana matatizo, lakini sababu mimi ni msanii na naona wasanii wengi hatujatulia, kwa atasema Shamsa naye ni wale wale, kwa nikamwoga sana. Lakini baadaye kuna vitu vikawa vinanipush na akanachukulia advantage, nikaona no, this is too much, acha niwe muwazi. Kama Mungu kanipangia kwa Shamsa mpaka dakika mwisho nitakuwa.
Kwa hiyo mliachana toka mwezi wa 10 2014.
Yeah, kabisa.
Lakini mlikuwa mnaendelea kukaa pamoja.
Hatukuwa tukae pamoja, kila mtu kivyake kabisa. Na muda huo nampa mwezi wa 10 tumeachana, lakini ile kidogo anaomba msamaha na nini nisamee, kidogo nasema acha nimpe muda nimwangalie, labda anaweza akabadilika kwa mwanamume ambaye namhitaji. Lakini nikaona nampa muda kidogo, naona one week ana pretend, anarudi tena hivyo, mwisho wa siku mtu tabia yake hajifichi. Nikaona ni yale yale. Kwa mwezi wa 12 ndio ikawa rasmi, baada ya kuna kitu fulani kakifanya kikubwa sana, nikaona no, it's too much, acha niendelee na maisha yangu.
Sasa hivi uko tayari kuolewa? Ikitokea mwanaume ametokea anakupenda kweli,
Of course mimi bado ni mdogo na siwezi kusema kwamba like kwa sababu nishaumizwa mara kwanza siwezi kupenda tena, nitakuwa ni muongo. Ni kujipa muda na nitakuwa mwangalifu, na kitokea mtu ambaye nimelizia naye nampenda naolewa, why not?
na haijalishi unaolewa muda gani, yani anytime.
Haijalishi, nategemea wewe mtu nimempenda kwa muda gani na nimemchukuliaje na nimemsoma vipi, naolewa.
Okay. Ndoa yako ilikaa kwa muda gani?
Nilidumu ndani ya miaka 5 naye, if I'm not mistake, 5 naye.
Okay. Na una uhakika kazi yako ya usanii haijahusika kutenganisha ndoa yako?
Kabisa ni kabisa kabisa. Mimi ni mwanamke, ndio maana kila siku najisemaga mimi ni superwoman. Nilikuwa ni msanii, nafanya kazi zangu, lakini pia na ndoa yangu nailinda vizuri. Sema yeye mwenyewe Baba Terry ndo alivunja hii ndoa.
I say. Ikitokea ameomba msamaha akasema baba mimi najirekebisha sasa hivi moja kwa moja, hautojuta tena.
Kama vikao tushaikuwa sana na kakake ambaye ni kama babake Alex Matoke na mamake ambaye ni mkwe wangu, tushaikuwa sana zaidi ya mara 1000 vikao vya kusuluhisha ndoa yetu. Mpaka muda unasema like anakukera, lakini unaona taibu kwenda kushtaki every day. Unaona da, hawa watu wana majukumu ya kimaisha kila siku ni sisi. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi hata nije sijui na mguu mmoja na nyumba msamaha, siwezi, nimesha move on, sitaki atabaki kuwa Baba Terry and I respect that. Imetosha. Yeah.
Imeshawahi kutokea ukawaza kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu maarufu?
Yeah. Oh my God, Mira.
Yeah?
Sijawahi kuwaza wala kufikiria. Yeah, sijawahi.
Haujawahi kuwaza. Na imewahi kutokea ukawa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu maarufu?
Haijawahi kutokea. Why?
No, wewe na Nay wa Mitego mmefahamiana lini?
Nay ni mwanamuziki ambaye nilikuwa namsikia nyimbo zake anaimba, na mpaka nilikuja kumsikiza vizuri nyimbo yake ambayo alimbaga akatuponda sana wanawake wa Bongo Movie. Kwa was like, huyu mwanaume vipi? Kwa nini unasema eti sijui makabu ya Bongo, makabu yenye viwango kwenye Bongo Movie. Kwa kama mwanamke ambaye najiheshimu nilipanic, nakumbuka nilihojiwa na Take One na Zamaradi na nikaongea sana. Kwa from there ndio ikawa kama connection mimi na yeye.
Kujuana. Baada ya hapo kuongea, na baadaye nakumbuka alinipigia simu akaambia, Shamsa, kwa nini umenifanyia vile, umeongea lakini bila kuniuliza why? Nikasema mimi nimequote na ulichoimba kwenye mziki. Akaambia no, it wasn't that. Naomba nikueleweshe, labda nilikosea kutotaja majina au vipi, lakini kwa ajili ya respect, simaanishi nyie wote, kuna wengine ambao mnajiheshimu kama nyie, lakini anyway peace hivyo. Basi nikaona kumbe ni mstaarabu. Kwa hiyo yani pale ndo tukajuana, ni connection there.
Baada ya hapo ikaendeleaje?
Baada ya hapo Nay sikuweza kuongea naye muda hivyo hata yani hivyo sikuwasiliana naye zaidi ya mwaka huu. Nakumbuka ilikuwa ni lini? Leo ni juma ngapi?
Leo Jumatano.
Jumatano, wiki mbili zilizopita, Jumatano iliyopita ndo like Shamsa, nahitaji kuonana na wewe na kazi na wewe nataka kufanya. Nikaambia it's okay. Basi kanipongeza kuhusu movie yangu ya Cha Usiku, na niliona kweli aliweka Instagram Cha Usiku na bado natafuta aliziangalia zote, na akaambia nimevutiwa sana kuigiza na wewe, nataka niigize kwenye movie. Nikamwambia it's okay.
Ah.
Yes.
Come on.
Yes.
Au mko in love bwana?
What?
Mko in love, right?
In love?
Yeah.
In love, hatuko in love.
Kweli?
Yeah, we respect each other jamani, in love tena. Ni kazi ndio imetuunganisha. You know what? Ile getting together, eh? Ndio nikajikuta namgundua, nazidi kumjua kwa kumbe Nay watu wanavyomzungumzia kumbe yuko hivi, kumbe is very different. Kwa mwisho wa siku unaambiwa like usimjaje mtu bila kumjua ndani yake yuko vipi. Kwa hiyo nikana ile na mazoea tukajikuta we are very friends, I'm free kuongea hiki na hiki. Unajua mimi Millard, mimi hamna kitu kinachonivutia kwa mwanaume kama mwanaume ambaye mwenye akili. Nay ana akili sana, na kwa muda mfupi ambao urafiki uliokuwepo mimi naye nimejifunza vitu vingi sana, na kwamba Shamsa fanya hiki, kama kijana ndio kufanya hiki, na mimi I can see baadhi ya maendeleo kutoka kwake. Kwa hiyo nikajikuta ni mtu ambaye niko naye free mpaka sasa hivi tunaitana cousins, binamu yangu, binamu yangu, respect each other. Yeah.
Okay, kuna post mbili umepost kwenye page yako ya Instagram.
Yep.
Ulikuwa kwenye gym ya Nay wa Mitego, umeangalia picha yake mbele.
Yep. Yep.
Ile ni home kwake, right?
Of course, yes. Ni kwake.
Kwa hiyo hiyo movie inachezwa nyumbani kwake.
Ni location tuliyotumia mojawapo kwake.
Ah, mmejipanga yeye big time. Hiyo movie inaitwaje? Eh?
What's wrong with you?
Eh? Eh?
Nimejipanga nini sasa nakwambia.
Ndo nimewasifia.
Yeah, kuna jina ambalo mara kwanza tulikuwa tunataka tulitumia, lakini baadaye tukakaa chini tukadiscuss na ile jina jinsi tulivyotumia, tukasema baada tujaongea naye mwenyewe vizuri kwanza tuliweke, lakini ni project ambayo tunaifanya na nadhani wiki ijayo tutaimaliza, na mwanzoni mwezi wa 5 inatoka, watu wataona.
Okay, vipi kuhusiana na zile picha zilizosambaa mkiwa mna kiss?
Ni kama unavyoona, mara kwanza picture ile ambayo niko kwa nyumbani kwa Nay pale gym, nilikuwa na shoot, lakini tulipomaliza nikasema ni pause tu nipige picture, na nyingine zile location kwingine tulikuwa tuna shoot, picha zimepigwa. Yes. Na nahisi zimesambaa kwa ajili ya promo ya movie pia, kama hivyo watu wako vipi mahusiano nini, lakini ukweli ni kwamba we have nothing, we are cousins. Yeah, friends.
So, no, nyumbani kwake umewahi kwenda mara ngapi?
Tumeshoot pale kwake mara mbili kama sikosei.
Mara mbili. Zile picha zilizosambaa mlikuwa mna kiss kweli ama mlikuwa mnaigiza kukiss?
Tuko tuna act. Unajua mtu ukiona igiza ndiko kwenye uhalisia. Na mimi ni mtu ambaye amenizoea mashabiki wangu wengi, mimi niko kwenye kuigiza, niko kwenye uhalisia, na sio kwenye uhalisia. Kwa hiyo it was acting, lakini sijui watu wameionaje, lakini it was just acting.
Okay, ikitokea sasa hivi Nay wa Mitego yuko single, unajua ametoka kuachana kwenye relationship yake, na wewe pia umeachana na mume wako. Ikitokea sasa, okay fine, kwa sababu umegundua Nay wa Mitego ni mwanaume ambaye ana akili, unajua ana akili ya maisha, anajua kutafuta. Ikitokea Nay amekuapproach, Shamsa, nahitaji uwe mke wangu, utasema yes ama no?
Mwanamke yote ambaye akijua tabia za Nay kiundani tofauti na watu ambao wanamjua hawezi kusema no, of course.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.